Kijijini alijulikana, jina lake likiwa midomoni. Kaiba kuku usiku akitembea gizani, watu walimwonya mara nyingi aache kuiba, ajitafutie njia nyingine ya kuishi. Lakini njaa ikamzidi, masikio yakafunga, akaona wizi ni suluhisho.
Lakini mambo ya kupeleka kwenye sheria wapi, mimi hilo sikubaliani nalo.
Sawa, nimewasikia. Kila mtu ametoa maoni yake, lakini kwamba jamani, kama nilivyosema mwanzo, tufuate sheria. Ehe, hapo kuna kidole hapo. Wasemaje?
Nashukuru kwa kunipa nafasi mjumbe. Mimi nina mambo mawili. Jambo la kwanza, namuunga mkono mama kwenye hili swala la mwizi akikamatwa kweli achomwe moto. Pia ikiwezekana afikishwe sehemu husika za kisheria. La pili, juu ya wafugaji, ndugu mjumbe, sisi tunafuga kweli kuku, lakini kuku wetu hatuwapi chanjo. Unakuta tunafungulia tu, anatoka anaenda bondeni kula chakula anakufa, unaambiwa, unasema umeibiwa. Na pia vile vile tuna mifugo ya paka. Paka anakula mayai, paka anakula kuku. Na pia vile vile hata nyoka pia vile vile anakula nini? Mayai. Inawezekana mayai yanaliwa na nyoka, mnasema kwamba nimeibiwa. Tunakuja kusingiziana tu vijana wa hapa ni wezi, kumbe mifugo mingine tunaoifuga inakula vile vitu. Kwa hiyo tuliangalia hilo.
We kijana we, we kijana we, we na wasiwasi wewe, ndio ulioiba kuku wangu na mayai yako. Wewe uliopanuka pua lako hilo limetanuka kama tanuru la mikate. Wewe mwangalie.
Mjumbe, naomba unilinde.
Bwana we sikiliza, we mtoto wewe. We unawezaje kusema kwamba kuku wanaumwa kideri sijui wanakwenda kufa huko?
Mjumbe, naomba unilinde.
Mara unasema sijui mayai yanachukua, na mimi ndio nilioibiwa kuku na mayai. Mimi na sasa wewe ndio mwizi wangu, kofia kaa koboko wewe.
Mjumbe, naomba unilinde.
Wewe tutakuchoma moto wewe. Ya kuku wangu.
Naomba mjumbe unilinde.
Ah, sawa. Jamani.
Unaongea ovyo. Kama unaongea ovyo bwana, tunaweza tukampata mwizi hapa hapa.
Ah, sawa, sawa basi.
Hiyo
Ah, basi sawa. Sasa jamani, mimi nimewasikia. Kila mtu ametoa maoni yake. Jamani, hapa sisi hatujui hapa mwizi ni nani. Umeona eh? Hatujui hapa mwizi ni nani. Kwa hiyo tutaendelea kufanya uchunguzi kama nilivyosema. Tukimbaini huyo mwizi tutafuata sheria, sheria itachukua mkondo wake. Au mnasemaje jamani?
Sawa kabisa.
Basi mimi nadhani kila mtu aendelee kwenye shughuli zake. Kwenye shughuli zake.
Kila mmoja
Haya, nyanyukeni, nyanyukeni. Yaani njaa imeniuma we, miharage ndio hiyo. Huyo bibi kaja anunue aunge tule, lakini hapa nakula pera. Kwa hiyo maharage hata kiungwa ikipikwa hicho chakula chenyewe usiku. Alafu na watoto wawili hapa, wa kike na wa kiume. Lakini afadhali huyo wa kike kuliko ni huyo wa kiume, malazi matupu. Ye mwenyewe anatutegemea sisi. Hivyo uzee kama huu mimi nimlishe yule yule mpumbavu kweli yule. Yule ni ile pera hii nishindwa kwenda chooni. Mama pera ukila haya nafunga choo. Nitakula nitafanyaje? Njaa inaniuma. Hapo ile bichi bora ataniuma tumbo haya. Na leo kuumwa tumbo lazima.
Mama. Mbona uko hapa? Za hapa.
Za hapa nzuri, sijui za huko ulikotoka kuzurura.
Ah, huko kwema. Hivi kwanza dada yupo?
Wewe dada yako namuuliza hivyo nini?
Si dada yangu au kuna makosa mimi kumuulizia dada yangu?
Yaani wewe kufika tu dada yupo. Kama yuko ndani kalala unajuaje?
Kwa hiyo yupo ndani?
Nimemtuma bwana yuko magengeni kwa kwenda kutafuta vitu aje tupike hapa.
Da, afadhali. Aje atoe hata dongo tu ule kwanza hapa. Maana sielewi.
Wewe kweli una kichaa wewe. Ina maana wenzao watafute, wewe ukae bure ule. Si ndio? Dume zima kama wewe wakutafutiwa unapewa unakula. Kwa sababu gani? Hapa huli.
Mama, mimi nina mipango nataka nikujengee gorofa kama la Tupac Shakur au Koffi Olomide na kujengea Sinza mama yangu.
Makubwa. Huko Sinza viwanja vyote vimeisha kwanza.
Sijui utanijengea wapi? Unanijenga kwa kazi gani we mwenyewe ulivyo mvivu hivi? Hivi we mtoto, huu uvivu umeulisi wapi? Hufanyi kazi, hufanyi nini? Umeulisi wapi? Manake marehemu baba yako Amadi Momba Wini Momba alikuwa mfanya kazi mzuri, maisha yangu alikuwa mazuri. Alikuwa ananipenda maskini mume wangu na mimi nampenda. Lakini Mungu tu kaja kututenganisha. Sasa nashangaa wewe umelisi wapi? Halafu hawa wanawake unayowaingizaga kule ndani, hivi wewe unawapaga kweli hela wewe?
Mama,
Na wanakupendea nini hasa wewe?
mimi hapa nina albamu yangu. Nataka niingie studio nitoe ngoma. Nikishapata mizigo tu ya kueleweka na kujengea gorofa mama yangu.
Ah, hivi wewe unaona kuimba rahisi eh?
Kwani hujui kama mimi msanii?
Ah, mimi sijajua kama unaimba. Hivi wewe kuimba sio mchezo. Hivi wakija hapa waimbaji hasa wanaeimba, kama ni mziki au nini, wakitoka mbele na wewe utatoka na mimi naimba.
Mama mwanao una kipaji, wananijua mtaani kote. Nikishika maiki wanatulia kwamba yeye kashaingia akapaya mwenyewe.
Sasa wewe kweli kama unaimba, nataka uniimbie nisikie hilo sauti lako kama kweli wewe mwimbaji.
Kaa kwa kutulia mama yangu, nikupigie vesi nusu tu.
He? Makubwa, koo linasafishwa kwanza ndio upate kuimba.
Sheikh Hadija, sisi ndio tumekuja. Huyu anaitwa Sokoni.
Jina la mama yake?
Anaitwa Mariam.
Ni nani yake?
Kama nilivyokueleza, huyu ni mdogo wangu.
Huyu hayuko mzee.
Mzee? Mzee ni maana yake nini?
Mzeni ni mtu mwenye matatizo. Mimi nitamsaidia.
Nashukuru sana.
Na matatizo yake yatakaa sawa.
Nitashukuru sana sana kwa sababu ananitesa huyu. Kile ninachomwagiza hafanyi. Mara ya kwanza nimemtuma bombani, kajua maduka. Nikimtuma dukani anapoteza hela, anaenda kucheza.
Wenzao wakiimba wanaimba tu jinsi walivyoumbwa kwa kuwa wanajua kuimba.
Aya, mimi sinaanza hivyo. Mungu nipe ujasiri moyoni mwangu niweze kumtunza mama yangu. Mungu nipe ujasiri moyoni mwangu niweze kumtunza mama yangu. Mama yangu we. Mama yangu we. Mama yangu we. Mama yangu we. Laiti angekuwepo baba, haya maisha asingekaba. Laiti angekuwepo baba, haya maisha asingekaba. Haya maisha eh. Haya maisha eh. Haya maisha eh. Haya maisha eh. Asabi mkubwa iko ni kionjo. Nikiingia studio natoa album kabisa. Wewe mwenyewe umetulia, yani unanisupport mwanao.
Kwa hiyo babako angekuwa mzima, wewe ungekaa tu nyumbani, hapana kuletea chakula unakula basi.
Mimi si nakwambia mimi msanii, yani kwamba nilikuwa naandaa ngoma zangu kadhaa, ila siku za karibuni hizi nataka niingie studio nikazitoe nikaziachie.
Ndiyo. Si ndio nasema baba angekuwepo maisha asingekaba, manake ungekula bure, manake hapa sisi tunakunyima chakula. Kwa hiyo makamo uliokuwa nayo haya ya kulishwa we. Afu wewe mimi naimba. Hilo sauti lako linakoroma kama chura.
Sauti hiyo haina shida mama. Alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Unavyoniambia sijui wanawake wanakupendea nini? Mama mwanao handsome. Hem, niangalie kisura fani cha mikogo. Watu wanalia mtaani kapaya kapaya, wanapigana wenyewe tu, mimi nimetulia.
Ah. Akiambwa malazi kabisa nimeza. Hebu toka bwana hapa, mimi naonekea usiku.
Haya, ngoja mimi nitoke.
Toka. Na hamna kula leo. Tunakula unatuangalia.
Haya bwana, ngoja nije kwanza. Mwanamke njoo.
Vipi? Vipi mama?
Nipo mwanangu. Basi ufanye upike mwanangu, maana ndo hivyo kutwa nzima imenimshindia mipera hii.
Haya, ngoja nikapike basi.
Kaja huyo nani sijui kapaya, kanikoroga ndonya hapa.
Nini tena nataka?
Ye msanii anaimba, nikiimba mama, albamu yangu ikitoka na kujengea gorofa. Manake aliniuliza dada iko wapi, wa nini? Mimi nimemtuma kenda kununua vitu, afadhali ningoje ugali nile. Ugoje ugali ulinunua?
Siku hizi kama msanii?
Atajijua mwenyewe, eti anangoja albamu itoke ndo anijengee gorofa. Sio anajengea gorofa kwa aina gani? Kaimba nyimbo zake hapa, sauti kama chura anakoroma, lakini maneno aliyoyaimba yamenikumbusha mbali sana. Kamkumbuka na babake, oh baba angekuwepo maisha singebana. Kubwa zima lile linasubiri babake awepo amlishe. Kanikumbusha kabisa, nimemkumbuka mume wangu maskini.
Hamna bwana. Achana haya. Baba kashakufa. Cha msingi kumwombea dua tu kwa aliko.
Na kweli mwanangu, kweli kabisa.
Tugange mengine. Sawa.
Ah, haya mwanangu, kapike basi mama.
Haya, mimi ngoja nikapike basi.
Embu. Haya, kapike. Oh.
Haya.
Siku nyingine tena nimemwachia mlango. Nimekuta ameacha mlango wazi, waizi wameingia wameiba feni yao. Tena nikamwambia bandika maharage. Nikamwachia maharage kabisa, ongeza maji, kaenda kucheza. Kwa hiyo nitafurahi sana sana kunisaidia hili tatizo. Maana kwangu ni kama limzigo.
Mimi nitakusaidia na matatizo yote yataisha.
Nashukuru sana.
Hilo swala kwangu mimi swala dogo sana.
Ndio maana tumekuja.
Na imani sio wewe, kuna wengi walikuja wana matatizo kama haya na wakakaa sawa. Nitakuandikia dawa, nitakupatia, ataenda kutumia, hilo swala litaisha.
Nashukuru sana. Asante.
Ondoa wasiwasi kwa jambo hili.
Asante.
Hii karatasi nakupatia, jenga kwenye chupa ya maji, uchanganye na maji, zeni utakuwa unampatia. Utampatia asubuhi, mchana na jioni kwa mara tatu kwa siku. Atapona tatizo lake.
Asante sana. Nashukuru.
Kwa tatizo hilo, ondoa wasiwasi, hiyo dawa itamsaidia.
Nashukuru sana. Asante.
Mwenye mkuu, sisi tumekuja. Tumefanya kama ambavyo umetuagiza. Tumepita kila nyumba, kila mahali bila mafanikio yoyote. Mpaka tunakuja hapa babu, tumeona tukuachie wewe mwenye mkuu, kwa sababu wewe ndo unaweza kila kitu. Tunakuachia wewe babu.
Anachokisema huyu ndugu yako ni sahihi.
Ni kweli mzee wangu, yaani kama ulivyotuagiza tumetangaza, lakini hakuna yote aliyojitokeza kukiri kwamba yeye ndo kaiba huyo kuku. Kwa mimi ninachoona hapo, wewe fanya chochote unachoweza. Yaani kama ubaya nimedhamiria, yaani ubaya ubwela.
Unajua siku zote ubaya huwa hauna kwao, na hiki ambacho tunachokwenda kukifanya huwa hakirudi nyuma. Na nilikuwa nina maana kubwa sana ya kuwaambia mwende mkatangaze, kwa sababu kila nikiangalia katika chiroro changu naona kabisa na nilijua kwamba hata kuja kujitokeza mtu wa aina yoyote yule.
Sawa sawa.
Hichi chiroro huwa hakisemi uongo.
Ndio ndio.
Umeelewa? Sasa tunatakiwa tuende tukafanye kitu kikubwa.
Sawa sawa.
Tunatakiwa tuende tukaifanye kazi.
Ndio ndio.
Maana bila ya kazi hatuwezi tukapata kazi.
Kweli kabisa.
Na binadamu wanaishi kwa ajili ya kazi. Umeelewa?
Ndio mzee wangu.
Yesu aliufanya ushenzi. Sasa sisi tunakwenda kumzidishia ushenzi. Wacha.
Jini kinyamkala, jini mbago. Yeah, jini mbago. Mama kinyamkala, jini mbago. Yeah, jini mbago. Mama kinyamkala, jini mbago. Yeah, jini mbago, mama. Ah, kiugiza, kiugi. Za, kiugiza, kiugi mama. Za, kiugiza, kiugi.
Yara. Dondo mara. Holi mboli mboli masu. Dondo ndo si chiruru watu wa Oyo. Sasa naomba unisikilize kwa umakini sana.